CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Kilichotuathiri ni kutokana na malipo haya, yanatuumiza tena sana sana. Nyumba inalipa milioni 9, milioni 7, milioni 8. Mheshimiwa, kweli hayo ni malipo? Na kama si malipo, mimi nyumba yangu imelipwa milioni 9, moja ikalipwa milioni 4. Nenda nunua kiwanja, muuzaji wa kiwanja ananiuzia milioni 7, milioni 8. Sasa nifikirie milioni 9 niliyolipwa, hii milioni 1 nitajenga mie nyumba?
Sisi tumehamishwa, tulichopewa hupati kujenga, na tuliko tuna mateso ya kimaisha, kwa sababu ulipokuwa ulikuwa ushajitayarisha miaka zaidi ya 40 50 upo. Sasa hivi tumeondoshwa, tumekwenda kuwekwa sehemu nyingine, hatujijui ni vipi kwamba tuna matumizi au hatuna, tuteseke tu.
Swala la ardhi limekuwa kama vile jinamizi kwa watu katika kila pahala unapokwenda. Katika kipindi hichi mimi nimepata fursa, nimetembelea maeneo mengi sana. Kinachosikitisha kwamba kila pahala utakapokwenda, hata pahala ambapo hutegemei, utakutana na tatizo la ardhi. Watu kuchukuliwa hawalipwi fidia, ardhi kupimwa kapewa wawekezaji, ardhi watu imechukuliwa, kuna mradi lakini watu hawajalipwa fidia. Sasa umekuwa mtihani mkubwa sana kusema kweli.
Chini ya uongozi wangu, chini ya urais wangu, chini ya uongozi wa chama chenu cha ACT Wazalendo, ahadi yetu ya kwanza ni kuondoa jeuri hii, kuondoa kiburi hii cha mtu kushika nafasi ya serikali akajifanya yeye ndio bwana kwenye nchi hii. Tulipoyasema yale, tunasema kwa sababu tunajua inawezekana, nchi hii ina rasilimali za kutosha, lakini na haki zetu ndani ya muungano tutazidai ili ziwafaidishe watu wa nchi hii. Leo tuna mafuta, tuna gesi, hayachimbwi kwa sababu ya vikwazo vya ndani ya muungano. Inshallah tutaviondoa, tutachimba mafuta yetu, tutachimba gesi yetu, nchi hii itakuwa na neema inshallah.
Tunahitaji mabadiliko kuinusuru Zanzibar. Tunahitaji mabadiliko mengi ambayo kwenye ilani yetu yametwaja takriban 13, yakiwemo mabadiliko katika mfumo wa kodi, mfumo wa biashara na kadhalika. Lakini muhimu kuliko yote ni mabadiliko katika kuondoa ufisadi na rushwa katika nchi yetu.